Polisi liko kazini, wako baadhi ya watu tumeshakamata, tunaendelea nao, na bila shaka yoyote kila ambaye amehusika kufanya hiki ambacho kimefanyika kwa maana ya kuwaua ndugu zetu hawa atapatikana. Nitoe rai kwa wananchi ambao wana taarifa na wale ambao tayari wameshatupa taarifa, waendelee kutuletea taarifa na sisi tutazifanyia kazi, tutazilinda kila siri ambayo tutaletewa. Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Hakuna mtu ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu. Kwa unapomuua mtu unakuwa umemuondolea haki yake ya kuishi, haki ya asili, Kiingereza wanaita natural justice. Kwa hiyo jambo hili halikubaliki hata kidogo. Tutaendelea kuimarisha doria na misako na kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inaendelea. Bora yangu tu tuendelee kupeana pole, lakini na sisi jeshi la polisi muendelee kutupa taarifa, kutupa moyo tuweze kukamilisha upelelezi. Kama alivyosema mwenyekiti, si timu ya OCD tu ipo kwenye kufuatilia hili, vyombo mbalimbali vipo vinafuatilia, vitengo mbalimbali vinafuatilia. Kwa hiyo hatua ambayo tumefikia ni nzuri, kwa ambao tumeshakamata tunaendelea nao. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tukakamata wale wote ambao wamehusika. Hakuna ambaye atabaki.